Atakayelala akaona katika usingizi wake kuwa anamkamua ng'ombe maziwa yake, halafu yule ng'ombe akawa hataki kukamuliwa yale maziwa. Yani unaota unamkamua ng'ombe, lakini yule ng'ombe mwenyewe hataki wewe umkamue yale maziwa yake, basi maana yake njozi hiyo, siri zako unazozificha zitafichuka, siri zako unazozificha zitafichuka. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mchepukaji, tambua hata mkeo atakuja kujua. Kama wewe ulikuwa ni mchepukaji, basi tambua mumeo atakuja kujua, na siri nyingine nyingi tu. Maana yake ni kwamba siri zako zitafichuka. Yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akuhurumie kwa matatizo kama hayo. Lakini pia kwa nukta nyingine ya kuota ng'ombe, tunasema atakapolala mtu na akaota usingizini akamwona mtu akiwa anamkamua ng'ombe maziwa yake, halafu yule ng'ombe akawa ametulia bila kuleta vurugu za aina yoyote, basi hiyo njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo kwamba yule mkamu